Utaacha. Nimekuletea Yesu. Yeye alikuwa kama wanadamu, alitoka mbinguni akaacha mbingu, akavaa mwili wa mwanadamu. Imeandikwa naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Yesu alifanyika mwili ili mwanadamu asisingizie ya kwamba dhambi haiwezekani kuishinda. Yesu alifanyika mwili ili mwanadamu asisingizie ya kwamba uzinzi ni mgumu kuushinda. Yesu alishinda dhambi zote. Ili kumwamini huyo Yesu, ndani yako inaingia nguvu.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 9:1 mstari wa 9, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Unapoamua kumpokea Yesu kuna uwezo, msema uwezo. Kuna uwezo unaingia ndani yako. Unakupa mamlaka ya kushinda dhambi. Unakupa mamlaka ya kwenda kutamani waume za watu. Unakupa mamlaka ya kwenda kutamani wake za watu. Unakupa mamlaka ya kwenda kutamani hela za watu. Ule uwezo ukiingia ndani yako, unashangaa ghafla unasikia kiu ya kumtafuta Mungu wako. Sikia nikwambie, mwanadamu asiyemtafuta Mungu ataishi kwa kubahatisha. Kwanza anakuwa hana uhakika wa kuingia mbinguni, lakini pia hana uhakika wa maisha. Hata kitu chochote anachokihitaji bila Mungu ni kazi bure. Yesu kwenye Maombolezo 3:33 kitabu kinazungumza, maana Mungu hapendi hata mtu mmoja ateseke, bali wote waifikirie toba. Maandiko yanavyosema hivyo, Mungu hajakuomba uteseke. Leo hii mfate Yesu, mfate Yesu. Yesu atakupa nguvu ya kuishinda hiyo. Yesu atakupa nguvu ya kushinda hiyo mauti. Yesu atakupa nguvu ya kushinda hiyo aibu. Sikiza nikwambie, unaweza ukashangaa mimi naikuhubiria Injili. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye asiyetamanika katika jamii. Kwa wale wenzangu ambao washaikula ndumu au bange, mimi nilikuwa ni kijana ninayeuza bange kwa miaka 5, na ninakuhubiria hapa, nguvu ya Yesu ilinibadilisha mpaka leo nimekuwa mhubiri wa Injili, na sio mhubiri wa ombaomba, nimekuwa mhubiri na kuhubiri Yesu. Haleluya! Haujaleta uwe mvuta bange, haujaleta uwe mvuta sigara. Na kuna muda unaweza ukasema natamani niache bange au sigara. Hauwezi, kwa sababu yupo Yesu anayeyaweza yote. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Biblia inazungumzia Yesu ndiyo pekee anayaweza mambo yote, sio mwanadamu fulani, sio mama fulani, sio mwanaume fulani. Yesu peke yake ndiye anayaweza mambo yote. Haleluya. Ukiwa ndani ya Yesu utayaweza yote. Utaweza kuacha sigara, utaweza kuacha bange, utaweza kuacha mume wa mtu. Nimeongea habari ya Injili, na Injili nimeanza kusoma andiko linasema Injili ni uweza uletao wokovu. Unapoisikia Injili, ndani ya Injili umebeba uweza, na ule uweza unaleta wokovu. Na nimekwambia andiko jingine, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Shetani akitaka mauti ziingie kwenye biashara za watu, anashughulika na wewe kwanza.
Kabisa.
Shetani akitaka mauti iingie kwenye kazi ya mtu, anashughulika na wewe kwanza. Nakwambia njoo kwa Yesu. Usione aibu, njoo kwa Yesu. Unateseka wewe, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu mama yangu. Haleluya.
Amen.
Wewe uliyesikia Injili, ninakuita popote ulipo.
Yes.
Kama umeisikia Injili na ndani yako Mungu amekugusa, na ndani yako umesikia badiliko, na ndani yako umesikia haya yote yaliyozungumzwa katika mimi nipo hapa. Sikiza nikwambie, usione aibu kwa sababu unawapitia rafiki zako hawakusaidii. Usione aibu kwa sababu unawapitia ndugu zako hawezi kukusaidia. Yesu pekee niliyekupa injili hii ndio anaweza kukusaidia.